Uliota umeokota fedha, pochi ya hela, yaani fedha za kutosha umeokota. Bwana Yesu asifiwe. Tangu umeota ile ndoto umeokota fedha mpaka leo ujielewielewi. Bwana Yesu asifiwe. Ujielewielewi. Haleluya. Kuna mtu kumwombea alikuwa na hilo tatizo, kumbe ile fedha aliyoiokota ilikuwa ni mahali yake amepewa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali aliyotolewa ya kuolewa na jini. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema jana mwingine uliota umeokota heleni, umeokota bangili ya goldi, umeokota cheni ya goldi. Bwana Yesu asifiwe. Ukaweka wapi? Shingoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaota ni boyfriend, ni girlfriend, mlikuwa naye miaka hiyo ya zamani. Unashangaa na kulisha keki, unashangaa na kupa zawadi ya pete. Bwana Yesu asifiwe. Na bado umeolewa na mume mwingine, unakuja kujikuta kwenye ndoa yako una wanaume wawili unaishi nao kwenye nyumba, mwanaume wa kawaida anayeonekana na mwanaume asiyeonekana, spiritual husband ama spiritual wife kwa wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Kuna pete alikuvisha kwenye ndoto, kuna heleni alikuvisha kwenye ndoto, kuna cheni, mkufu, bangili alikuvisha kwenye ndoto, kuna chakula alikulisha kwenye ndoto. Mmeingia makubaliano, mmeingia maagano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiku ukilala huko na mume wako, lakini bado unamuota yeye anakutumia. Mshagaachana miaka na miaka. Bwana Yesu asifiwe.